Wote kwenda kupambana, tunakuwa hatuna hofu. Nafikiri Watanzania tumekuwa mashuhuda mwaka jana timu ilivyokwenda kushiriki mashindano ya AFCON kula Ivory Coast, namna ambavyo timu ilivyopambana, na hivi sasa tunanogezwa na timu ambayo inasimamiwa na kocha mzawa Juma Mgunda, na zaidi ya mechi 7 na rekodi nzuri, hajapoteza mechi 3, amesuluhu mechi 2, amefanyaje? Amewini. Hii inaonyesha namna ambavyo tulivyojipanga, lakini kikubwa mimi naamini kwamba kila Mtanzania alitamani awepo kule, lakini kwa sababu nafasi ndio hizo hazikuwa, kikubwa tusimame kwenye dua na sala kuombea timu yetu inshallah. Mimi naamini tukisimama vizuri kwenye dua na sala tutapata matokeo mazuri
Kitizama ndoto yetu inakwenda kutimia ukiiona kwa namna timu yetu ilivyo.
inshallah. Ni kubwa, ni kubwa. Unajua sisi 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Jambo zuri na jambo la kupendeza kabisa kuona namna ambavyo mwaka 2025 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Target ya serikali, target ya TFF, target ya Tanzania kuona namna ambavyo timu ya Tanzania inafuzu. Tunaelekea Morocco 2025 ili tukaweke standard nzuri ya 2027 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa waandaaji wazuri ya mashindano. Kwa hiyo swala la kufuzu mimi nafikiri ni jambo la kawaida, lakini kubwa tusimame kwa dua na sala ili kuwapa vijana motisha, spirit ya kupambana, waendelee kupambana ili kuona namna ambavyo kila jambo linakaa vizuri na kila jambo linakaa sawa sawa.
Unaziona dakika 180 zikifungua mlango wetu wa mafanikio kwenye safari yetu ya Morocco 2025.
Si kiwepesi sana, na ndio maana nasema tusimame kwa dua na sala. Lazima tukiri unapokwenda kucheza na Kongo sio timu nyepesi. Lakini sisi tumeshamachua, tumecheza na Kongo mara moja katika mashindano ya Afrika yaliyopita, tumekwenda na usuluhu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kucompete nao. Vijana wanajeshi wetu wako vizuri, wako sawa sawa, wameandaliwa, kila kitu ambacho kinastahili kupewa wamepewa. Kimsingi wao tu kwenda kutimiza majukumu yao.
Piga dua kidogo kwa timu yetu ya taifa.
Kikubwa mimi nafikiri kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, tuseme Rabbana ati fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa kubwa, mwenye kuumba vinavyoonekana visivyoonekana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awajalie vijana wetu wa Tanzania, kwa maana timu ya Taifa Stars, awape nguvu, awape moyo wa upambanaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri dhidi ya Kongo. Tuseme amin.
Amin.
Niwashukuru sana.
Amin.